Mimi nimeishi katika mazingira ambayo familia ina ukatili ndani yake. Mama yangu, rest in peace, alifariki 2006, na moja ya sababu ambayo imepelekea kifo chake ni kuwepo na violence kwenye familia. I'm sorry to say this, but imetoka ndani ya familia, ama mzazi wangu mwingine au wazazi wangu wengine. Sisi kwetu tuko watatu, dada yangu wa kwanza, mimi wa pili na mdogo wetu wa mwisho. Dada yangu wa kwanza baba yake alimkataa, ni baba tofauti, na mimi babangu akaja akanikataa. Kukataa nikimaanisha kuwa hayupo katika mazingira ya kusapoti kitu chochote, wala anajua yeye ni mtoto wake. Kwa hiyo ilikuwa hivyo kwa muda mrefu sana. Tukaja kulelewa na baba yetu wa kambo, stepdad, ambaye pia licha ya kutulea lakini kuna ukatili ulikuwa unaendelea ndani yake. Umetuchukua tunakaa pamoja, lakini unakuta kama akirudi kutoka kwenye mihangaiko, labda amevurugwa kidogo, tagombana pale na mama, atampiga, mnaona. Sometimes utasikia nalea mitoto sio yangu, rudisha kwa baba zao, baba zao hapo, those kind of words. Kwa hiyo nilikuwa nazisikia na nilikuwa nazisikia nikiwa najielewa. So tumeishi miaka yote hiyo, takriban miaka 10 mpaka mimi naingia form 1, nimesoma Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ilibidi nitoke tu nilipokuwa nakaa nije Ilala. Ilala nilizaliwa nikaondoka, nikarudi tena ili niende kuendelea na masomo pale Benjamin Mkapa. Wakati nimefika Ilala nakutana na familia pia ambayo ni my brother. Yani sio ile proper family. Yani nikiwa form 1 na miaka 14 hakuna mtu anakuuliza umerudi saa ngapi, umekula nini. Kwa mimi nimejikuza katika mazingira hayo. Lakini pia kwa ukaribu ambayo tunaye, nilikuwa na mjomba wangu anaitwa Musa na kakaangu anaitwa Biko. Kwa Musa at least ulikuwa unaweza kusikia vipi unaendeleaje na nini, lakini yeye alikuwa anacheza mpira timu moja inaitwa Ashanti United. Kwa mara nyingi wanazunguka zunguka huko. Na ikumbuke miaka 10 15 kulikuwa mpira sio kazi maalum kama sasa hivi watu wanapata vipato vikubwa nani. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi katika mazingira kama gangster lifestyle. Kwa hiyo nimejikuza mpaka nimemaliza form 4 Benjamin Mkapa. Lakini kwa kipindi cha nyuma wakati tunasoma sana naamini kwamba bila kusoma utoboi. Kwa hiyo majibu yangu ya form 4 hayakuwa mazuri sana, ikabidi niende Jitegemee High School Kurisiti shule. Na baada ya Kurisiti majibu yakatoka vizuri. Familia yangu ikaniita kwa pamoja, wakaniambia sema, unajua maisha yalivyo sasa hivi, kuliko kutupa ada kupeleka shule au kufanya kitu kingine, sema unataka kwenda VETA, unataka kutufungulie nini uendelee, tuangalie mambo mengine. Mimi nikamwambia naombeni mwaka mmoja nijaribu kufanya music, kwa sababu vigezo vya kwenda shule au chuo, certificate whatever ninavyo, nikifeli ndani ya mwaka mmoja huu nitarudi tena shule. So 2010 nilianza muziki na familia iliniruhusu kufanya muziki. Na 2010 mwaka huo nafikiri Mungu aliniangazia na ndio nikaanza kujulikana kama msanii mwanamuziki anaitwa SHETA. Kwa 2011 nilitoa wimbo wangu unaitwa Nimechokwa, kufanya na Bella 9, ndio wimbo wangu ambao umefanya vizuri mpaka leo tunazungumza na kakangu, nimeimba naye Jinako yuko hapa, tumeokoka, watu wanamjua SHETA, ana shine kila sehemu. Sikufanikiwa tena kurudi shule. Na nilikuwa naamini kwamba tunaenda shule tupate uelevu na nini, lakini tupate kazi tupate hela. Lakini muziki ulinifanya nikafanikiwa, na hizi hela ambazo tulizokuwa tunazitafuta tukaanza kuzipata kipindi hicho. Kwa hiyo tukasema alhamdulillah, maisha yakawa yamebadilika kila mwaka, maisha yakabadilika.